Tuelekee viwanjani ambapo hatimaye Kenya imekitaja kikosi chake cha wanariadha 41 kitakachoiwakilisha taifa katika mashindano ya Olimpiki mjini Tokyo baadaye mwezi ujao. Mashindano hayo ya kufuzu yakikamilika leo rasmi katika uwanja wa Kasarani, huku bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot akishindwa kufuzu baada ya kumaliza nafasi ya nne katika fainali ya wanaume.
Na mwanaume mwenzake Charles Simotwo na Kamar Etiang ndio waliojikatia tikiti baada ya kumaliza nafasi za kwanza na pili mtawalia.
Katika mbio za wanawake, Elina Obiri atashiriki mashindano ya Olimpiki baada ya kudhibiti mbio za mita 10,000 huku akiandikisha muda wa dakika 30 na sekunde 53.60. Obiri atashiriki mbio za 5,000 pia vilevile baada ya kumaliza nafasi ya pili katika mbio hizo.
Aidha, bingwa mtetezi wa Olimpiki katika mbio za kuruka viunzi na maji Conseslus Kipruto hakumaliza mbio hizo na kuwapa fursa Leonard Bett na Abraham Kibiwott kunyakua tikiti zao za kuelekea Tokyo kwa mashindano ya Olimpiki.
Nasema waje ni relax nyuma kidogo, nikisoma vile watu wanaenda, ndio nikaona kwa mia, nikaona yenyewe naweza beba hii kitu, nikasukuma sasa, nikaenda kuja namba 1.
Of course, yes, I want to double because tumeona 5,000 iko first day and 10,000 iko mwisho mwisho. So I'm looking forward to double. So maybe probably if I get one goal, I will be happy.